Naitwa Ayubu Shem Njota, mimi ni afisa elimu kata hapa Mbeya Jiji. Nimekuja kwa ajili ya Samia Mobile Clinic special kwa walimu, na huduma zinazotolewa hapa ni nzuri, utaratibu ni mzuri. Kuna watu wamekuja na changamoto mbalimbali, wengine za madaraja, wengine za mapunjo areas, lakini wote tumehudumiwa vizuri na waliokuja hao wataalamu ni weledi kabisa wa kutosha. Nimefurahia huduma zao, na mimi nilikuwa na changamoto yangu hapa ya kiutumishi na nimeshapata huduma, nimetatuliwa, nasubiri matokeo yake. Yeah. Na kwa zoezi hili napenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama jina lilivyo lenyewe, Samia Mobile Clinic. Napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona changamoto za walimu na kuzitatua kwa kutumia wataalamu wake ambao wanapita mikoa mbalimbali, na leo hii wamefika hapa Mbeya Jiji kwa ajili ya kutuhudumia sisi walimu wa hapa Mbeya Jiji, Mbeya DC na Chunya. Kwa hiyo tunalipokea kwa mikono miwili, tunaomba huduma hizi ziendelee, zisiishie hapa. Hata baada ya wafanye kila baada ya miaka miwili wawe wanatoa huduma kama.
Mwalimu Wema Mapunda, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Majengo iliyopo jijini Mbeya. Nimekuja hapa St. Mary's kwa lengo la kuhudhuria kliniki ya Mama Samia Mobile Clinic ambayo ni zoezi endelevu linaloendelea katika nchi yetu kwa ajili ya kutatua kero za walimu. Walimu wamekuja na kero nyingi mbalimbali na mimi nikiwemo miongoni mwao. Nina kero yangu ya barua ya ajira. Barua yangu ya ajira ilikosewa. Kwa hiyo ni matumaini yangu makubwa leo tatizo hili litakwenda kutatuliwa, pamoja na wale wengine wote waliohudhuria leo, kero zao zinakwenda kutatuliwa. Kwa zoezi hili tunampongeza sana mama, kwa hakika ameupiga mwingi. Tunatumaini, ni matumaini yetu sasa tutafanya kazi kwa juhudi baada ya kero zetu kuisha. Tumefurahi sana kwa zoezi hili linaloendelea hapa jijini kwetu Mbeya.
Programu hii ambayo Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia ameianzisha, programu nzuri na tumeipokea kwa furaha, kwa sababu unapokuwa na rais ambaye anaweza kajali familia yake ambayo ni sisi walimu, akasema sasa sihitaji kuona familia yangu inaishi kwa shida, kwa kweli ni jambo jema sana. Kero hizi ambazo walimu ni za muda mrefu zimekuwa zikiwakatisha tamaa kwenye kazi, lakini sasa zinaanza kuamsha hali ya kazi. Hali hii ikiendelea ya kutatua hivi, tunaamini matokeo makubwa yatakuwa ni mazuri zaidi na walimu watafanya kazi vizuri, na tunategemea kwamba walimu wanapofanya kazi vizuri, maanake wanalijenga taifa. Tunapata wataalamu kutoka kwenye kazi ya walimu. Kwa hiyo ni jambo jema, tumelipokea vizuri na tunaamini kwamba kama changamoto zikitoka, basi hata ufanisi kazini utakuwa ni mzuri. Tunamshukuru mama kwa kazi hii aliyoifanya, tunashukuru serikali, lakini tunashukuru chama cha walimu ambao wamepambana kufikia hatua hii ya kutuletea wataalamu wa kutatua changamoto papo kwa papo, kwa sababu safari za kwenda Dodoma, kwenda wilayani kila wakati zilikuwa ni kero. Unafika pale utajibiwa unavyo kwa kuliwaya tu kwamba hii tumeitatua, lakini unakuta kesho bado changamoto iko pale pale. Lakini kwa hii inaisha moja kwa moja. Nimshukuru mkuu wa mkoa ambaye na yeye amesema ataanzisha kliniki ya kwake. Tukipata wakuu wa mikoa wa namna hii, yani badala ya kuendesha tu siasa za kwamba tutatatua alafu asitatue, tungepata wakuu wa mikoa wa namna hii kadhaa, ninaamini kila mahali nchini kazi ingefanyika kwa ufanisi.
Wajibu na haki.